Nilikiwaza mimi binafsi. Nakumbuka nilichukua simu yangu nikamtafuta rafiki yake Amanda. Amanda kazini yangu ana rafiki yake ambaye tumekuwa tukilewa naye pombe. Ni muda umepita sana. Nilikueleza rafiki yangu kazini yangu Amanda namna ambavyo mimi na yeye tunapatana. Mara nyingi tumekuwa tunapatana sana kwenye mambo ya starehe, kwenda kwenye ulevi, tunashirikishana pia habari za kuhusu na una date na huyu mwanaume ni mzinguaji sana, huyu bwana hana hela, ana mapenzi hana hela, mimi napenda watu wa namna fulani. Hizi zote story tumekuwa tukipiga pamoja. Kwa hiyo nina baadhi ya watu ambao nawafahamu ambao wao wamewahi kuwa karibu na Amanda. Nilimtafuta huyu mmoja, na Mungu ni mwema, simu yake iliita. Alipokea. Nikamsalimia na kujitambulisha, mimi Joan. Joan nikataja na jina la pili nikisema kazini yake Amanda. Akasema mambo. Nikamwambia poa za siku. Akaniambia niko poa. Nikamwambia siku nyingi sana. Akasema siku nyingi na nimeshangaa sana kupokea simu yako. Unaendeleaje? Nikamwambia naendelea vizuri. Nikamwambia uko wapi? Akaniambia nipo. Nikamwambia wapi? Akanitajia kule kule ambako kazini yangu Amanda anaishi, kwamba bado yuko kwenye ule mkoa. Nikamwambia sijakuona siku nyingi sana. Akasema hatujaonana. Nikamwambia kuna kipindi fulani nilikuwa nakuja kwa Amanda mara nyingi sana, lakini sikukuona tena. Hata nikamuuliza cousin, mbona simuoni rafiki yako fulani? Akaniambia umekuwa busy, sijawahi kukuona tena. Akacheka. Akasema naendelea vizuri. Mimi naendelea vizuri, namshukuru Mungu. Nikamwambia nimefurahi sana kuzungumza na wewe. Akasema asante, nimefurahi sana kupata simu yako. Nikamwambia samahani, nisamehe sana, sijawahi kukupigia simu, alafu nimekupigia simu na jambo natamani kukuuliza. Akaniambia jambo gani? Nikamwambia rafiki yangu, najua unajua Amanda ni cousin yangu. Kuna kitu kimoja naomba nikuulize. Akaniambia niambie tu. Nikamwambia unamfahamu Peter? Akasema Peter? Peter yupi? Nikamwambia Peter, nikamtajia majina yake yote. Akaniambia hapana. Peter kwa nini Peter? Yani kwa nini unaniuliza mimi kuhusu Peter? Nikamwambia ni mkaka mmoja, nikimtajia yuko huko na nikimwambia maeneo ambayo anaishi. Akasema anafanya shughuli gani? Nikamwambia mfanya biashara, mbona watu wengi sana wanamjua huko. Akasema sasa wafanya biashara wako wengi, na mpaka mtu ukutane na mtu ina maana kuna mwanzo mlianza kukutana, mimi simfahamu. Nikamwambia aha. Nikamwambia sawa. Nikamwambia nasikia sasa hivi Amanda amekuwa na uchumi sana, yani ana hela nyingi. Akacheka akasema sasa mimi ndo utajua au wewe ndo utajua? Wewe si ndo ndugu yake? Kama pesa zinaongezeka nyinyi si ndo wa kwanza kujua fedha zimeongezeka, ndugu yetu nao wana pesa. Nikamwambia najua kwa kidogo, sio sana. Samahani kwa maswali ninayoweza kukuuliza. Kwani bado mna mahusiano mazuri na Amanda? Huyu dada akaniambia, jamani, hili swali watu wananiulizaga. Yaani watu wananiulizaga na marafiki zangu pia wananiulizaga. Nikiwajibu hawanielewi majibu nayo hapa. Nikamwambia kuna nini? Akaniambia mimi pamoja na Amanda urafiki ulifika mwisho. Nikamwambia sijakuelewa. Akasema ndio, katika maisha kuna urafiki kufika mwisho. Kwa mimi na Amanda urafiki ulifika mwisho kwa sababu kuna vitu ambavyo mimi na yeye tulikuwa hatuendani navyo. Kwa nilipogundua kwamba mimi na yeye kuna vitu hatuendani, urafiki ulikufa hapo. Nikamwambia kuhusu issue gani? Akasema mimi siwezi kuzungumza habari za watu, ila ndilo jibu langu ambalo waga nawapa watu. Nyinyi ni ndugu na mimi siwezi kuzungumza chochote. Nikamwambia na kuelewa. Mimi sikumficha chochote, kwa sababu sasa hivi mimi ni mtu ambaye nimejawa na stress sana. Nilimwambia kwa nini nimekuuliza kuhusu huyu mtu anaitwa Peter? Kwa sababu Peter ni mwanaume ambaye nilimfahamu nikitaja huu mkoa. Nikamwambia lakini zaidi sana ni mwanaume ambaye alionyesha serious na mimi na nikaolewa naye. Hivi ninavyokuambia tulifunga pamoja ndoa. Lakini nikwambie kuna mazingira fulani nimekuwa nikikutana nayo ya sintofahamu. Nikawaza nani anaweza akanieleza chochote kama anamfahamu huyo Peter, kwa sababu sehemu ya watu ambao wanamfahamu hawawezi kunieleza kwa sababu labda wako karibu naye. Akaniambia hivi, akaniambia wewe unamwamini Mungu?
Nikamwambia ndio. Akasema basi muombe sana Mungu, huenda ndugu yako Amanda amekuingiza mkenge. Nilishtuka. Nilishtuka sana. Nikamwambia kwa nini unaniambia hivyo? Kwa nini unaniambia hivyo? Akasema mimi sipendi kuzungumza mambo ya watu, halafu tena kwenye simu. Nikamwambia uko mbali sana. Na hali ninayopitia mimi ni ngumu sana, hata nikikueleza huwezi ukanielewa. Nakumbuka wakati nazungumza na simu, nilipofika kuzungumza hiyo sentensi, nilianza kutoka na machozi. Sauti yangu ikawa inatoka kwa udogo. Akaniambia unalia? Nikamwambia kwa sababu napita kwenye situation ngumu na maswali yasiyokuwa na majibu, naomba unisaidie, naomba uniokoe kwa sababu nahisi maisha yangu yako kwenye hatari sana. Nimefanikiwa kutoka mahali, niko nyumbani kwetu sasa hivi, lakini na maswali ambayo hayana majibu. Aliniambia nini kimekutokea? Joan anasema nilimueleza kifupi sana, na nilimueleza kwamba niko na mwanaume ambaye sijui, lakini nimekuwa nikiota mandoto ya ajabu, lakini kuna hali ambayo inanitokea, naingiliwa na mwanaume ambaye sio kiumbe cha kawaida. Hapo hapo akacheka. Akaniambia ndio maana mimi nilikwambia urafiki na Amanda ulifika mwisho. Kwa sababu gani? Kuna vitu niligundua Amanda anavifanya sio vya kawaida. Joan anasema ninamshukuru Mungu kwa ajili ya mtu huyu ambaye sio rafiki yangu. Ninakueleza namna ambavyo tulikutana na kupiga story, katika namna tulipiga story tukabadilishana mawasiliano, tutawasiliana. Kwa hiyo kesho mtakuja, kesho tutakuja, kesho tutaanza kunywa mapema. Rafiki wa Amanda huyo. Lakini sio kwamba ni mtu alikuwa kuwa karibu na mimi, lakini kwa namna nilivyozungumza naye, hisia nilizomuonyesha na hali niliyomdhihirishia niko nayo, kama aliingia imani na mimi. Akanieleza, akaniambia nikwambie, unajua kazi ni yako anafanya biashara kukopesha watu. Nikamwambia hapana. Akasema alipata fedha, sitaki kujua, lakini alipata fedha, akawa anaita baadhi ya vikundi vya watu kukopesha. Huko kuna wamama alikuwa akiwakopesha zile fedha. Sasa kitu kimoja ambacho kilinifanya nikashtuka, kuna dada moja ambaye alikopa pesa kwa Amanda, na alikopa pesa nyingi sana. Nikamwambia shilingi ngapi? Akasema alikopa milioni 5. Amanda akamwambia kwa sababu mimi nakufahamu, sitachukua gari yako, leta kadi ya gari. Sasa mimi sikuwahi kujua kama Amanda anafanyaga biashara za kukopesha. Na kwa nini sijawahi kujua sijui. Lakini mimi nilikuwa na uhesabu, ni ndugu yangu, ni rafiki yangu, hakuna anachokifanya mimi sikijui. Lakini hii biashara mimi sijawahi kuijua. Akaniambia lakini huyu mtu akakwama. Kwa hiyo namna ya kurejesha ikawa tofauti na makubaliano. Mwisho wa siku wakaanza kuingia kwenye migogoro. Amanda alimtamkia maneno ambayo hayakuwa mazuri. Nataka nikwambie siku hiyo Amanda amemwambia hela yangu nayoipata naipata kwa machungu kiasi gani. Hela yangu mimi mtu haitumii hivi hivi. Alimwambia maneno ya vitisho, yalimpa hofu. Huyo dada alilala, asubuhi ya kuamka alipatwa na umauti usingizini. Na watu wamekuja kugundua amefariki sio muda ule, ni imefika, yani jioni imefika, watu wamekuja kushtuka usiku, na watu wanasema huyu mtu yuko wapi, mbona hajafungua mlango, mbona hajafungua mlango? Kuulizana, kuja kuangalia mlango unaonekana umejifunga kwa ndani, au wapangaji waliokuwepo hapo wanaoishi kwenye apartment pamoja. Ndio jambo likaishia hivyo. John anasema niliogopa sana. Nikamwambia unazungumza kuhusu nini? Akasema Amanda ana hela, anamiliki fedha, lakini fedha anazomiliki Amanda nikikwambia ni fedha zisizo za kawaida. Watu ambao wamekopa pesa zake nyingi ambao hawajalipa wanakufa na kifo kinafanana. John anasema nikamwambia unataka kuniambia nini? Akasema huenda sasa amekuconnect kwenye watu wake au mashetani wake, mimi sijui. Sijui. Na unavyoniambia kuhusu huyo Peter, mimi simjui Peter, simjui kabisa. Hata hilo jina la pili unanitajia sijui, labda niulize. Yani nikaanza kulia, nikapatwa na hofu, nikasema sasa itakuwaje? Sasa itakuwaje Mungu wangu? Akaniambia kwani uko wapi? Nikamwambia niko nyumbani, nimerudi nyumbani kwetu.
Nimerudi nyumbani kwetu, akaniambia Amanda kakuchoma mahali. Pengine yeye alikuwa anajua mchoro wote anaochora, wewe ulikuwa uko gizani hujui. Akakuingiza mahali ambako alijua yeye anaweza akanufaika. Na umshukuru Mungu wako kwa sababu hao watu ni hatari. Watu wakiniulizaga mimi na wajibu hivyo, na Amanda alishanishindwa. Unadhani hajaniwinda? Ninavyomzungumziaga unadhani hajaniwinda? Kwa sababu kuna watu wanaonifuata kiukaribu, namwambia Amanda sio mtu mzuri. Namwambia Amanda fedha zake sio nzuri. Usiingie kichwa kichwa. Wakaka wangapi wameumia kwa Amanda? Anajifanya huyu kuna kijana mmoja anamtunza, lakini wamepata matatizo makubwa. Ndoa zao zimekufa, biashara zao zimekufa. Sio mtu mzuri. Ila kwangu alishindwa. Nilimwambia uwe unaloga uchawi wa namna yoyote, lakini hakuna uchawi utanifikia. Ndio niko hapa. Kwa hiyo nikutie moyo, usiogope. Kama Mungu amekuwezesha umetoka katika hayo malango ya hiyo nyumba, mshukuru Mungu. Pengine wazazi wako wanakuombeaga. Pengine kuna neema tu Mungu amekupa, kwa sababu huwezi ukajua nyuma ya huyo mtu kuna nini. Na mimi ukiniuliza hapa sasa hivi naweza nikakosa majibu ya kukwambia kuhusu Peter kwamba namjua, naweza nikakosa majibu. John anasema huyu dada aliniambia usiogope, usiogope, na wakati wote ukitaka kuzungumza na mimi piga simu na nitamtafuta huyo mtu wa hili jina, nitamtafuta mpaka nampata, usiogope. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa John. Haya ni maisha ya John. Hii ni safari ya mpendo wetu John, maisha halisi ya kweli. Na John anasema naamini mimi nimepita, naamini mtu yoyote anaweza akapitia haya ambayo mimi nimepitia. John anasema mimi ni msichana ambaye nilikuwa natamani siku moja niolewe na mwanaume mwenye uchumi mzuri. Nani apendi? Nani apendi? Nani anapenda kuolewa na mwanaume fukara? Nani? Hata wewe ukikutana na mwanaume ambaye ana uchumi mkubwa utakataa? Na wewe isitoshe umetoka kwenye familia maisha ya chini. Naamini ni idadi ndogo sana mwanamke anaweza kukataa hiyo nafasi. Lakini mimi leo niko katika hali kama hii. Namwambia mama simu ya mtu niliongea naye. Mama ananiambia usiogope. Usiogope, hautarudi tena katika malango ya ile nyumba. Hautarejea tena. Mume wangu alipiga sana simu, sikupokea. Ila baba alimpigia mume wangu bila wasiwasi, bila kuogopa. Babangu jasiri, babangu jasiri sana. Alimwambia mwanangu amerudi nyumbani, na kama amerudi nyumbani hatatoka tena nyumbani. Nakumbuka baba alikuwa ameweka loudspeaker, kwa hiyo tukawa tunasikia mume wangu akimuuliza baba, unamaanisha nini? Huyo ni mke wangu. Unamaanisha nini? Kama kuna shida yoyote, sisi ni wanandoa, tuna sababu ya kuzungumza na kuweka mambo sawa. Baba alimwambia hakuna kuweka sawa. Hakuna jambo ambalo tutaweka sawa huyu mke, yani huyu mwanangu akarudi katika malango yako. Unajua Peter alimwambiaje babangu? Umepanic. Usipanic, relax. Relax. Yani Peter kama vile anajua mimi nimeondoka na sitaki kurudi kwake na kilichoniondoa. Yani kama ni mtu ambaye anajua kila kitu. Kwa sababu alimwambia baba, umepanic mzee, relax. Baba alikata simu. Mume wangu alipiga simu. Piga sana simu. Baba hakupokea simu. Baba alimshirikisha baba mkubwa. Kwa hiyo familia, wale watu muhimu wa familia, baba aliwajulisha kwamba binti yupo kwenye tatizo kubwa na amepita kwenye matatizo akiwa anayapambania yeye mwenyewe. Ni muda sisi kama familia kusimama pamoja naye katika kupambana naye. John anasema Peter alikuja nyumbani. Peter alikuja nyumbani anahoji kwa nini mke wake amelala nje ya nyumbani na ni utaratibu upi, mbona yeye haelewi na hapewi taarifa kwa nini mke wake amelala nje ya nyumbani kwake. Baba alimuita kwa hekima, wakakaa, akamwambia nilikupa binti yangu. Nilikupa binti yangu nikiamini yuko mikono salama. Lakini nimekuja kugundua binti yangu hayuko mikono salama. Alikuwepo mama, alikuwepo baba mkubwa, Alikuwepo baba na mimi nilikuwepo. Unajua aliniambia, mke wangu, kuna kitu chochote nimekukosea? Sikumjibu, nilinyamaza kimya. Mume wangu Peter alisema, huyu ni mke wangu na ni mke wangu mpaka kifo. Sijajua nini mnachokizungumza, lakini huyu ni mke wangu mpaka kifo. Baba alimwambia, simtoe mtoto wangu sadaka ya kafara. Alivyozungumza hivi, Peter alimwangalia baba. Alimwambia, ulishamtoa mtoto wako kwangu kwa mahali ya thamani. Kwa mahali ya thamani. Huyu ni wa kwangu na atakuwa wa kwangu, haijalishi itakuwa ni changamoto gani tunapitia, lakini atabaki kuwa mke wangu. Na kama mzee unaona hiki ninachokisema ninakisema kwa kubahatisha, basi mng'ang'anie mke wangu. Ninakupa siku 3. Naomba unirejeshee mke wangu nyumbani. Siku 3 nirejeshee mke wangu nyumbani. Usipomrejesha usinilaumu, kwa sababu sipendi kuongea zaidi. Maneno ya ujasiri, ya kujiamini, na anajua anachokisema, kwa sababu baba alipomwambia ile sentensi wala hakushtuka. Alimwangalia na akasema, huyu nilishamtolea. Yani ile kama mahali yangu, yani kama ndo, yani ndo nilichukuliwa, yani kama sadaka. Yani niliolewa, kile alichokitoa ilikuwa ni kama sadaka. Kwa hiyo asizungumze habari ya kwamba ni kumtoa mtoto sadaka kwa makafara. Yani mimi nilishatolewa. Yani hii ndo maana yake. Joan anasema haya nimeyapitia katika safari yangu ya maisha. Mimi naitwa Joan. Ndio. Kwa nini naeleza haya? Joan anasema naamini sisi mabinti tulio wengi tunatamani shauku kubwa sana ya kufika level fulani kimaisha. Wakati mwingine tunaamini huenda tukipata wenza wenye uchumi mkubwa litakuwa daraja kwetu la kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine kubwa kiuchumi. Unaweza ukaendelea kunisikiliza nikakueleza hiki katika safari yangu ya maisha. Basi kesho tutaungana pamoja katika No Filter ya Jahazi chini hapa Clouds FM.